Poshi, kuna mtu haelewi ilikuwaje ukatoka kule ulipokuwa na dance before mpaka right now upo na Wanaman, upo na Bad Nation.
Yes, my brother.
What happened? Ilikuwa ni nini factor ambayo labda ilikutoa kule mpaka huko?
Kitu ambacho watu wanabidi wakifahamu kwamba kikubwa zaidi, wanasema maisha ni safari, maisha ni hatua.
Yeah.
Yes. Kwa sababu watu wanaweza wakaangalia kwamba kwani alitoka pale, ila hawajui mimi nilipotoka zaidi.
Yeah.
Mimi nishatoka sehemu nyingi. Sehemu nyingi sana nishatoka.
Ambako ni wapi huko sehemu nyingi?
Yaani namaanisha kwamba tangia nimeanza kusema naingia katika hii career, nilicheza na mtu fulani kaacha, nikaenda huko.
Oh yeah, oh yeah.
Wasanii ni wengi, wasanii ni wengi sana.
Oh yeah.
Mimi naweza kusema yes.
Lakini pale ndo ulikaa kwa muda mrefu, achana na wasanii wengine.
Sasa pale ndo kusema kwamba watu walitaka kunifahamu yani watu wanifahamu kupitia pale kwamba ushanielewa.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nikaona kabisa kwa upande wangu still nahitaji tena kuendelea kukua, na kuna vitu mimi navitamani, ushaona. Kwa maisha ni hatua, nikaona hapa kwa watu waliofika alhamdulillah, basi naweza tena mimi kujiendeleza.
Hakuna factors behind kwamba labda sasa hapa mimi ngoja nichomoke tu mwanangu.
Hamna, unajua leo umekuwa sio mimi naweza kusema ndo nilikuwa nimeenda sana kwenye kuonekana, lakini ndugu zangu pia walikuwepo. Wanasema wale pia ni walezi wetu.
Oh yeah.
Yaani pasingekuwa wale, basi hata heshima ambayo tunaizungumzia leo isingekuwa hapa.
Nah, yeah.
Kwa wale ni walezi wetu, tunawashukuru.
Yeah, sahihi.
Ila tumekuwa sasa tunahitaji kwenda, yes. Na still tuna connection nzuri tunachopenda.
Nice one. Kwa kumalizia, we are out of time. Kwa kumalizia tu kwa ufupi, Mahusiano yenu pamoja na Big Father, kaka mjomba nani?
Yeah.
Uncle Chino na Marioo pia. Sasa hivi mpo karibu sana na Marioo sana. Hata kuna baadhi ya show ambazo siwezi kuzisema, inaonekana mnaenda kuperform kwa Marioo, lakini Chino ana show at the same time pia. Uhusiano uko vipi sasa hivi?
Si tuko sawa.
Uko buruda mzuri kabisa.
Yes, tuko fresh, lakini tukija kwenye upande wa riski kidogo imekuwa tumegawana kama majukumu, si ndio? Sisi tuko na mkubwa, yeye yuko na wadogo zetu, kwa sababu sisi tuko wengi wana tuzungumzia na tuko wengi sana, is almost kama 2000 sijui.
Yeah, sure. Kuna wale machalio wengi sana. Yeah.
Yes, wengine wanazaliwa wako home. That's true. Lakini yes, lakini ni riski, nasema ziko sawa upande wetu, mishe zinaenda kama kawaida upande wa anko na mishe zinaenda kama kawaida upande wa mshua, na sisi pia mishe zetu zinaenda kama kawaida.
Nice one. Ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki, kuimba, si ndio?
Yeah, for sure.
Ilikuwa, lakini au kama umechelewa. I can't say umechelewa kwa sababu kila mtu yuko na plan zake.
Yeah.
Why plans zimekuja kuwa implemented right now labda?
Kiukweli naupenda sana mziki, naufeel sana mziki, na hii part ambayo nimeichagua haikuwa mbaya vile vile, kwa sababu wengi wanatutazamania, yes, kwamba this is choreographer ni wanatakiwa kuigwa, na pia kuna kitu inabidi tukichukue kikubwa sana kutoka kwao, right?
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
So sikufanikiwa kukurupuka kwa sababu tayari tulikuwa tushaanza kumsupport uncle the way anavyofanya harakati zake za muziki, na mpaka sasa hivi yuko kwenye achievement, yuko juu, maisha mengine yanaenda, right? Lakini tupo kwenye hiyo njia ya kuelekea kufanya muziki. That's all.
Nakumbuka last time tulipiga story pia kuhusiana na hiyo swala la muziki.
Yeah.
Kipindi kile tena ndio wewe unaonyesha ile kwamba wewe mwenyewe pia naingia huko. Nakumbuka pia zilikuwa ni stories za off air kwamba bwana baada ya Daddy Boy anafuata kijana mwingine pia kuingia kwenye muziki. Sasa nasubiri, naona nasubiri nimuone Poshi, nasubiri nimuone Papi. Vipi kalenda zimebadilika, majira yamechange?
Kama wanavyosema sanaa ni uwanja mpana.
Yeah, for real.
So tunachokiangalia, tunaweza kufanya kitu gani kama sisi tukimaskini tukajikomboa, au pia tukaweza kutumia talanta yetu kuwakilisha taifa kama wenzetu wengine wanavyofanya. So tukaangalia hatuwezi kwenda tukaimba katika msimu mmoja au tukasema tu wote tufanye kitu moja kwa msimu mmoja kama alivyokuambia Boy. So tunachotaka kuangalia kwanza ni kuja na sisi kumtanguliza ndugu yetu na pia kusoma mchezo kwamba unaendaje au ni kitu gani kimepelea ambazo kinaweza kikajaziwa na kitu kikawa kikubwa na tukaweza wote tukafanikiwa pamoja. Yes.